Amen.
Mungu wa mahali hapa yupo, anatenda kazi usiku na mchana.
Oh, hallelujah. Ongeza makofi kwa Yesu. Hujaelewa tu uzito wa hilo neno. Yes. Aha.
Nasikitika sana kuona yule aliyenivuta kuja hapa hayupo,
Hallelujah.
kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa nimechoka, nimekata tamaa, sioni mbele, naona giza.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Nimeenda kwa madokta na madokta wameshindwa,
Ndio. Mm.
lakini nimekutana na mwanaume wa wanaume,
Oh, hallelujah.
amenishindia, amenipa mtoto.
Yes. Hallelujah. Ongeza makofi kwa Yesu. Sijasikia vigeregere kwa Yesu. Yes.
Nikikwambia Yesu anafanya kazi, ni anafanya kazi usiku na mchana.
Mm. Yes.
Mimi pale nilipo nyumbani pale nimepanga, kila mtu ana redio anayoisikiliza yeye.
Mm. Mm.
Mimi nilimwambia Mungu pa kuabudia nimeshapapata, lakini pa kufanyia maombi bado, lakini siwe sababu ya kutafuta wewe.
Mm. Mm. Mm.
Nilikuwa nikienda saluni, naenda natembea, naomba, nikirudi ni maombi.
Mm.
Yaani nimemtafuta Mungu mpaka nimemwona ameteremka, amenipa haja ya moyo wangu.
Amen. Umemtafuta mtoto kwa miaka mingapi?
Sijui nikuelezeje, sijui nielezeje mpaka mnielewe ninachokiongelea.
Kwa miaka mingapi? Amen.
Nilikata tamaa, mume wangu alikata tamaa, alisema twende kwa waganga, lakini nikamwambia mimi siwezi kwenda kwa waganga, mimi namwamini Mungu atafanya.
Mm. Amen.
Ndio nilipokuja hapa, namshukuru Mungu, tumepewa mtumishi ambaye hakati tamaa, anambeba mtu, haangalii hadhi yake, anakubeba jinsi ulivyo, anabeba usika wako, anabeba shida yako kama ya kwake.
Mm.
Mchungaji alinibeba, nilikuja hapa nikaombewa, nikaendelea mimi mwenyewe kumng'ang'ania Mungu, nikamng'ang'ania kama Yakobo alivyomng'ang'ania yule malaika.
Yes.
Nimeng'ang'ana, Mungu mpaka amefanya.
Mm. Ndio.
Mpaka leo hii naniona mimi mwenyewe, leo hii nanyonyesha.
Mm.
Mungu amefanya. Mungu hashindwi.
Hallelujah.
Yalikamata mapepo lakini Mungu ameyang'oa.
Hallelujah.
Sijui nikuelezeje. Mimi
Umetumia muda gani mpaka umepata mtoto? Yaani kwa miaka mingapi?
nahisi miaka 3.
Miaka 3. Kwa miaka 3.
Nilikonda, niliisha.
Mm. Mm.
Yule mtu aliyenileta hapa alivyoniangalia akaniambia, Mama Edeni, mbona uko hivi?
Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia mimi natafuta mtoto.
Mm.
Akaniambia relax Mama Edeni, pale nilipokuweka ni eneo sahihi.
Mm. Ndio.
Nikamwambia kweli mimi nitafanikiwa? Akaniambia utafanikiwa.
Mm. Ndio.
Jamani, Mungu anafanya.
Hallelujah.
Mungu ukijimimina kwake kwa kumaanisha, ukimtafuta uso kwa uso, yani ukamaanisha, Mungu yupo.
Amen, amen, amen.
Nimemuona, nimemuona.
Ametenda maajabu. Hallelujah.
Mpaka mume wangu mwenyewe ameshakubali, anajua kwamba hapa nilipo ni eneo sahihi, lakini tulikuwa tuje wote.
Yes. Mm.
Ananiambia hajanyoa. Lakini najua Mungu kashamkamata, kashamkamata na atakuja.
Yeah. Kesha mkamata.
Atakuja kwa sababu haina kichwa wala miguu.
Nasema hajaweka nywele vizuri. Hebu simama tumtukuze Mungu. Mtoto wako wa kwanza ni miaka mingapi?
Ana miaka 9.
Miaka 9. Kwa miaka 9 huyo ndo anazaliwa.
Ndio anazaliwa.
Kwa hiyo umepishana miaka 9. Miaka 9 umemtafuta mtoto. Yes. Yeah. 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 Umetenda maajabu nami siwezi kuweza. Siwezi kuweza. Umetenda maajabu nami siwezi kuweza. Umetenda maajabu. Oh, maisha.
Makofi. Haleluya. Binti yangu wakati mtoto yuko tumboni alisema mtoto wangu anaitwa Dorcas. Hajatoka. Hebu sema kidogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilisahau. Nilipokuwa namuomba Mungu, nilimwambia Mungu mimi nahitaji mtoto wa kike. Nikang'ang'ana na yale maombi, nikamwambia Mungu mimi ninachohitaji ni mtoto wa kike. Siku hiyo nikaja hapa kanisani nikamwambia mchungaji, mimi nahitaji mtoto wa kike. Akaniambia kanunue nguo.
Ndio, nenda kanunue nguo za mtoto wa kike.
Ndio.
Aha.
Nguo zikanunuliwa za mtoto wa kike.
Za mtoto wa kike. Mtoto hajazaliwa.
Mtoto hajazaliwa.
Aha.
Nikaendelea kung'ang'ana, namwambia Mungu mimi ninachohitaji ni mtoto wa kike.
Aha.
Mume wangu ananiambia kweli upate mtoto wa kike? Namwambia eh. Na mtoto wangu anaitwa Dorcas.
Ndio. Na majirani ukawaambia.
Nikamwambia na nikamsave kwenye simu Baba Dori.
Aha.
Alipoangalia simu akaniambia, Mama Edeni, ina maana una imani kiasi hiki mpaka umenibadilisha jina, umeniita Baba Dori? Nikamwambia wewe ni Baba Dorcas. Nimeng'ang'ana na ile issue, nimeng'ang'ana nayo, nimeng'ang'ana nayo. Mdogo wangu yuko Dar es Salaam akaniambia, nilikuwa nimemficha, sijai kumwambia kama mimi niko mjamzito. Siku hiyo akaoteshwa akaniambia, dada, nimeota umejifungua mtoto wa kiume, wewe ukoje kwani? Nikamwambia kwani vipi? Akaniambia nimeota umejifungua mtoto wa kiume. Nikamwambia, nikacheka. Akasema dada, niambie ukoje? Nikamwambia ni mjamzito, lakini mimi huyo mtoto kwa sasa hivi bado, mimi kwangu ni wa kike. Akaniambia dada, nimemwona wa kiume.
Yaani huyo uliyemwona wa mtu mwingine sio wa kwangu.
Basi mle ndani jirani yangu akaniambia nimeota umejifungua mtoto wa kike. Nikamwambia huyo ndo mtoto wangu. Mimi nikiota naota mtoto wa kiume. Mimi namwambia Mungu mimi kwangu ni wa kiume, wa kike.
Ndio.
Kwanza nikijiangalia nilivyo nawili, mimi naambia majirani, naambia mimi nilivyo hivi, mimi wa kwangu ni wa kike. Basi nimeenda hospitali,
Chukua nafasi uketi tu. Yaani uwe na amani, eh?
nimejifungua.
Ndio.
Manesi wale wakaniambia nyumbani kuna mtoto gani? Nikamwambia na mtoto wa kike. Wakaniambia huyu naye ni mtoto wa kike. Nikapiga maombi pale, nikamshukuru Mungu, nikasema huyo ni Dorcas.
Ndio.
Wakaniambia huyo ni Dorcas. Nikamwambia huyo ndo Mungu niliyemuomba huyo mtoto.
Ndio.
Nilimuomba mtoto Mungu kwamba aitwe Dorcas.
Ndio.
Kwa hiyo nikatoka pale hospitali naitwa Mama Dorcas.
Hallelujah.
Wanashangilia na wenyewe manesi, kwa sababu nilishawaelezea historia yangu jinsi ilivyokuwa na mpaka nikafanya maombi. Kwa hiyo nilivyolaza ile mara kwanza wakaniuliza, kwa hiyo Mama Dori, ulivyolaza ile mara kwanza, ulivyorudi hospitali, ulivyorudi nyumbani, ulienda kwenye maombi? Nikamwambia nilirudi kwenye maombi.
Ndio.
Wanashangaa kila anayekuja nesi yoyote anamwambia Mama Dori bwana amejifungua Mama Dori. Mama Dori umemuona alienda kwenye maombi. Kila mtu Mama Dori, Mama Dori, Mama Dori, kwa sababu walikuwa wameshanijua. Basi kingine ninachotaka kushukuru kanisa, nashukuru jamani kwa moyo wenu mlionao, hamkuchoka.
Ndio.
Hasa mama mchungaji na baba mchungaji, Mungu awabariki kwa moyo wenu, mmenibeba. Mungu awabariki sana, sina cha kuwalipa ila Mungu yupo atawalipa.
Amen. Amen.
Kazi yenu mlioifanya ni kubwa, Mungu awabariki sana. Mpaka mume wangu mwenyewe mmemgusa.
Hallelujah.
Amesema yani Mama Edeni mimi siamini, lakini nani uchawi upo. Kwa hiyo na maombi yanajibiwa, Mungu yupo. Yaani anaenda nafunguka taratibu taratibu. Kwa kweli
Kwamba wanaofunga wapo na kila anayefungua yupo.
yupo.
Amen.
Nashukuru sana kanisa, nawashukuru mliokuja kuniona.
Amen.
Mungu awabariki.
Piga Yesu makofi mengi. Hebu mlete Dorcas sasa, mlete Dorcas. Tafsiri ya Dorcas ni mtumishi wa Mungu. Amen. Jamani, sijasahau kubeba watoto. Hebu simama pale ulipo. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya Dorcas. Leo tunamweka wakfu katika madhabahu hii katika jina la Yesu. Madhabahu inayorejesha matumaini yaliyopotea kwa mataifa yote. Hata kwa mtumishi wako umemrejeshea tumaini.
Baada ya miaka 9 Mungu umetenda muujiza mkuu. Hii ni baraka ambayo ulimwahidi, akisimama akikutafuta kwa bidii atakuona, na amekuona Jehova. Ninamweka wakfu huyu mtoto, kila madhabahu iliyokuwa inamfuatilia haitoweza katika jina la Yesu. Hawezi kufanya chochote kuanzia sasa katika jina la Yesu. Nenda ukatawala na kumiliki, mimi nimekubariki katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako. Ninakushukuru Bwana kwa sababu umempa uzao ulio salama. Alinia moyoni mwake akajimimina kama vile mwanamke Hana alivyojimimina mbele zako. Na Mungu umempa uzao wa kifalme, ukazidi kumbariki na kumuinua kwa utukufu wa jina lako. Amen. Pigie Yesu makofi. Nataka nitoe tafsiri ya ndoto ambayo alikuwa anaiota na ndoto ambayo watu walikuwa wakiiota juu yake. Walisema amezaliwa mtoto wa nini? Wa kiume. Na yeye anaona mtoto wa nini? Wa kike. Tafsiri yake kwamba aliyezaliwa ana mbegu ya kifalme ndani. Mpigie Yesu makofi. Haleluya. Kwa hiyo atakuwa na mamlaka ya kiume ndani mwake, atakuwa na utawala mkubwa ndani mwake. Amen.